Yes, Ufunuo sura ile ya kwanza mstari ule wa 7, Biblia inatuambia tazama yuaja mawinguni na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na makabila yote ya dunia yataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Biblia inatuambia kila jicho litamuona. Kwa hivyo nilipoona, nikaona ule ujumbe, nilikuwa na mwenzangu. Kumbuka nimewaambia in part 1, as I was recording, sorry for inconveniences, nilikuwa nataka iende tu hivyo, lakini ilikatika on the process, the phone is not good. Lakini naomba Mungu ataniwezesha, nitaweza kufanya kitu cha maana. As per now, vumilia as long as umepokea ujumbe, usiwe na matatizo na vitu zingine. So nilipoendelea kuangalia, as in, nilipiga kelele, nikapaza sauti, wenzangu wakatoka kwa nyumba, they came. Kila mtu aliyekuwa anaangalia mawinguni, sorry, aliyekuwa anaangalia mawinguni aliona hilo neno Jesus is here, ama Yesu Kristo yuko hapa. Amen. So watu walianza kuweweseka, watu hawakuwa wameprepare, as I have said kuhusu wanawali wale 10, the 10 virgins, wale bikira 10 waliokuwa watano walikuwa tayari kumlaki Yesu Kristo, kumlaki the bridegroom. Hawa watano walikuwa wapumbavu, maana hawakujiweka tayari. Amen. So hiyo after kutazama tukaona huo ujumbe, ndio watu walianza kuomba msamaha. Wapendwa, tutubu dhambi zetu, tujiweke tayari, maana Yesu akirudi tunaweza kuwa tunadhani tuko katika njia sahihi ama tuko katika njia nzuri na Kristo, kumbe sio hivyo. Tutubu dhambi zetu, tujiweke tayari kama wale wanawali tano waliobeba mafuta, ili taa zao hata zikizima waweze kuziasha. Bwana harusi ama the mwana kondoo asiwapate, the bridegroom asiwapate wakiwa hawako tayari. Amen. So hapo ndipo tulipoanza kuomba msamaha. Wengine walianza kuomboleza, wengine walianza kulia. Lakini mimi nilipojiangalia katika ulimwengu wa kiroho, nilijua nitakosa mbingu kwa sababu ya nguo yangu niliyokuwa nimevaa. Ilikuwa na mikono mifupi, sleeveless, mnaelewa wa Kenya, sleeveless, yani mikono mifupi. Wa Tanzania sijui wanahitaji ama the outside the dress ilikuwa mrefu, lakini ilikuwa na mikono, yani mikono inakatia hapa as you can see, ilikuwa inabaki hapa. So vile tulianza kuomboleza, nikajiangalia, nilijua dhambi yenye itanifanya nibaki, Jesus is here. Since tumepewa ujumbe Jesus is here, mimi niko tayari. Hapo tunatubu, watu wanaomboleza, watu wanalia, yani hatukuwa ready, ndio tunaanza kuomboleza kama Yesu tayari ako mawinguni anateremka chini. Naona tricky sana. Na mimi sasa nikajiona nilikuwa katika njia sawa na Yesu, mbona mavazi yangu yangeniuza? Gauni nililokuwa nimevaa alikuwa tayari, lilikuwa na stains, meaning nguo hiyo niliyokuwa nimeivaa tu ingenikosesha mbingu. So pia Mungu alinionya kuhusu kuvaa nguo. Ndio huwa napenda dresses juu huku penye tuko kuna joto, lakini kwa Mungu hakunanga excuse. There is no excuse on God that penye niko kuna baridi ama joto. Akikwambia mavazi fulani wacha, mpendwa, achana na mavazi fulani. Amen. We must wear decently. Tuvae manguo ya kustiri kama Timotheo anavyosema. Tusivae mavazi kama we ni mwanamke, usivae mavazi ya mwanaume kama vile Kumbukumbu inavyotuambia Torati. So hapo nilijua nitabaki, na wengine pia it was too late. Like walianza kuomba msamaha walipoona Jesus is here. So the main message ni kuwa Mungu anataka tukue ready, asije ndio sasa tunaanza kuprepare sisi kama Wakristo. Nope, aita make, we shall not make to enter heaven. Hatutafaulu kuingia katika mbinguni, maana tushakosa, tushachelewa. That is the word.
Usingoje yuko karibu ndio unaanza kutubu, utabaki mpendwa. So kuanzia leo acha Mungu akatufanyia wepesi, mimi nikiwemo, nikabadilishe mavazi, maana ile nguo niliyokuwa nayo katika ulimwengu wa kiroho nilijiangalia, hiyo ndio ilikuwa turn off ya kwanza. Akili yangu ilipop kwa hiyo nguo, it is sleeveless now, what am I going to do? Nini naenda kufanya? Of which naenda kubaki Mungu. Hakuna kidhaifu chochote ama kisicho kitakatifu kinaingia mbinguni, jinsi neno linavyotuambia. Mungu ni mtakatifu, na ikiwa utakubali kukaa na yeye ama kwenda mbinguni, ni lazima ujitakase uwe mtakatifu, ndiposa Mungu aweze kukupokea. Amen. Sasa after hiyo ndoto nilianza kuona vitu kwa mawingu, bado ma message kama vile yanapita kwa screen tu. Niliendelea kuona vitabu kila aina. Ninakumbuka kitabu cha Job, ninakumbuka Chronicles, ninakumbuka Petero. Chronicles ni nyakati, Petero. Yani sasa vitabu zilianza kupop pale mawinguni, yani ujumbe. Sasa from there au wengine wako wanaona. So mimi na best yangu tu nikimuuliza umeona nini, sometimes haoni, sometimes ujumbe ni wangu, ninaona wengine. Sasa after hapo watu wako busy tu, people are busy with their lives. So mimi huwa nilikuwa bado naangalia kwa mawingu tu, yani message ikitokea and you find I'm sharing the word. Jesus is here, Mungu yuko hapa. Nina preach, ninahubiri, mimi ndio ninachukua ule ujumbe kwa mawingu, ninaambia watu mmeona nini? Hawajaona. Hawajaona. So ilibaki kuwa hiyo ya Jesus is here ndio kila mtu aliona, kila mtu alishuhudia. Lakini hizo vitabu kujipanga, huu ujumbe mara inakuja hivi, vile inabadilika kwa screen, ndipo ilikuwa inafanya katika ulimwengu wa kiroho pale mawinguni. Vile ilivyokuwa inabadilika kwa screen, vile huwa inabadilika kwa screen, ujumbe huu unakuja, subscribe to my YouTube, my number is here, you can contact this and this, our channel name. Hivyo vile inapitanga kwa screen ukiangalia YouTube videos ama kwa television yako, hivyo hivyo ndio ujumbe ulikuwa unaendelea kuzidi, unazidi, unazidi. So wapendwa, wacha tujitakase. Let us put on white garments. Tuvae mavazi meupe, tukuwe tayari kumpokea Kristo ambaye ni bridegroom. Sisi ni kanisa, sisi ni bride, sisi ni biharusi. So tusikawie, tusiangalie hayo ma side what effects or to concentrate kwa situation ambazo zinatukumba, matatizo yanayotukumba, tusahau ujio wa Kristo. Itakuwa ni huzuni sana siku ya mwisho sisi kukosa mbingu. Imagine, hebu tafakari, umekuwa ukitumikia Mungu, umekuwa unajinyima, umekuwa una sacrifice, umekuwa unafunga na kuomba, umekuwa ukifanya huduma. Yani sometimes kuna challenges. Challenges zinakupiga mpaka unalia. But again you miss heaven. Tena tukose mbingu. Itakuwa ni picha gani? Itakuwa ni aibu gani? Si heri hatungezaliwa kama vile Biblia inasema. Si heri waovu hawangezaliwa kuliko kwenda kuteseka kwa moto wa jehanamu. Amen. Mungu awabariki sana. Kumbukeni kufollow this channel, maana kila kitu niko na mambo mengi mazito ambayo Mungu amenifunulia, kwa sababu Yeremia 33 sura ile ya 3 inasema tumuite Mungu, niiteni nami mtaitikia, nitawaitikia, nitawaonyesheni mambo magumu na makubwa msiyoyajua. Kuna mambo mengine Mungu hawezi funulia mchungaji wako. Kuna mambo mengine Mungu hawezi funulia mtume, hawezi funulia mtumishi wa kanisa lako. Utapata hizi ujumbe kwa watu wengine, na anaposhare maybe anakuvukisha kiwango kingine kwa imani yako. Amen. So mimi pia hupenda kushuhudia, kuangalia mambo ya mashuhuda mengine. Huwa inanijenga sometimes, Roho anaponiongoza sikiza za huyu pia inanisongesha mahali katika ulimwengu wa kiroho. Amen. So tusikose ku support wenzetu, tusikose Mungu anapompea information, ukiona ujumbe huu umeniguza, share na mwingine, mwambie pia sikiza hii habari. Hivyo ndivyo tutaendelea kukua kiroho. Usionee mwenzako chuki, usionee mwenzako gere. Pia we utafika. Ni polepole hivyo Mungu atakuja kukuinua mpaka ushangae. Amen. Barikiwa sana.